Unafunga mioyo ya wengi kumpenda Mungu, kwa kuwa wewe hausomeki kwa wewe. Lakini Roho wa Mungu anatuita ya kwamba kuna nguvu ameezeka ndani mwetu ya kuadhiri mazingira yetu. Wazazi wetu kama hawajaokoka tusiwasurutishe, lakini maisha yetu yaweze kuzungumza kitu juu yao na wakaone kweli mtoto wangu amebadilika, sio kama vile nilivyokuwa nimemjua. Na tofauti yake ni nini? Ndugu yangu huyu anajua kuna bishop, kuna ministry moja inaitwa Word of Faith. Kuna bishop ambaye yuko kule Western anaitwa Wawile. Baba yake mpaka leo, aka baba yake aliyekuwa mlevi wa kupindukia akaja kuokoka, na leo ni mhuduma. Na yule mzee kila anaposimama katika huo mkutano, mtoto wake akiwekwa huyo bishop, anasikia kulia na kunyenyekea, anasema nashukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu. Kanisa la Bwana liseme amen. We can influence our families. Ndugu zetu wanaweza kuokoka, wazazi wetu wanaweza kuokoka, majirani zetu wanaweza kuokoka, maana ndani mwetu Roho wa Mungu ameweka nguvu ya ushawishi. Amen. Ameweka nguvu ya ushawishi ya kwamba tunaweza kushawishi na kubadilisha na kuleta mtazamo tofauti na watu wampende Mungu. Ndugu zangu, tusiruhusu kushawishiwa na kubadilishwa na ulimwengu, lakini nguvu iliyo ndani mwetu iwe ni kwa wema juu ya mataifa na kwa utukufu wa jina la Bwana. Wacha yule jirani atamani kuja. Moyo wangu unafurahi ninaposikia mgeni anatutembelea na anasema nimekuja na dada fulani, ni jirani kwa ploti yao. Moyo wangu unafurahi because your life has spoken. Maisha yako yamezungumza katika maisha ya yule mtu, ndiye akaamua kufuate. Watu hawafuati watu bure, hawafuati watu maana kanisani kwao kumejengwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hawafuati watu maana kuna vyombo vizuri kanisani kwao. Watu wanafuata maana wewe umeingia kwa maisha yako na umeiweka alama. Kanisa la Bwana liseme amen. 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 Mama Bravo najua yuko hapo maana kuna mtu aligusa maisha yake. Ndiye akakumbuka aje katika hii kanisa. Kanisa la Bwana liseme amen. So there is a responsibility Roho wa Mungu ameipeana kwetu. Ikiwa sisi tutampeleka Yesu kama vile anavyotaka, kama vile alivyotuandika sisi kama barua, ikiwa sisi tutampeleka katika ujirani wetu, ikiwa sisi tutampeleka pale kazini, watu waliheshimu jina la Mungu kwa ajili ya mienendo yetu. Nalionya kanisa iwe mbali nasi ya kwamba wewe mtu uliyeokoka pia utapatikana katika kundi la watu wa kupanga kuibia kampuni. Iwe mbali nasi, maana utalifanya jina la Mungu litatukana. Kanisa la Bwana lisema amina. Amen. Iwe mbali nasi ya kwamba tutasomeka katika watu walio waovu katika mienendo zao. Sisi ni barua, sisi ni ujumbe wa Bwana. Yanapotupata hata kashfa, watu wasimame waseme twamjua kijana fulani, twamjua mzee fulani, ni jirani yetu, tumekaa naye miaka 10, twamjua. Haya maneno mnayosema ni masingizio, sisi twamjua. Watu wasimame, maana wewe maisha yako imewaadhiri katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yakaweza kushawishi, yashawishi watu kwa utukufu wa jina la Bwana, huku ukiwa mwangalifu, ukijua ya kwamba shetani naye ni muongo, mbinu na njama ya kuweza. Balak aliposhindwa kulaani wana wa Israeli, akamwambia Balaam, hawa watu huwezi ukawalaani, maana wamebarikiwa na Mungu wao. Kitu kimoja tu nataka nikupe shauri Balaam, ruhusu watu wenu waolewe na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ruhusu watu wenu waolewe na watu hawa, na pia watoto wenu wasichana msiwazuie, wacha waolewe na vijana wao. Mkishaingiana katika mahusiano ya ndoa, huyo ni Baraka anasema, polepole mtaanza kuwashawishi sasa kuanza kuabudu miungu yao yenu. Mtawaondoa katika Mungu wao anayewatetea, wataanza kuabudu miungu yenu. Hapo ndipo mnaweza kufungua mlango wa laana wafikie. Kanisa la Bwana liseme amen. Naomba usifungue mlango shetani katika maisha yako kupitia kwa marafiki wasiompenda Mungu. Weka mipaka na Roho wa Mungu atakuwa pamoja nawe, atakusimamia na atakushindania, na neema ya Bwana itakuwa juu yako kukuingia katika majira ya Bwana kwa wakati ambao Bwana ameuchagua.
Sema amen. Asante Mungu wetu, asante kwa neema yako. Natamani tufunge pamoja na watoto wetu tuahirishe ibada hii pamoja, wakaweze kuingia ndani tunapofanya maombi haya pamoja katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba mimi ni barua, mimi ni barua, nimeandikwa, maisha yangu yameandikwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Ulimwengu unanitazama, wacha watu wakaweze kuniona, wacha wayafuate maisha yangu katika siri. Watakaponiona waelewe ya kwamba kuna Mungu ninayemwishia, kuna standard ya maisha nimeyaweka yaliyo na nidhamu yanayomtukuza Bwana, yakabadilishe wengi, yakabadilishe mazingira mengi, yabadilishe kampuni hiyo, yabadilishe ploti hiyo na maeneo hayo ninayoyakaa. The power to influence in the name of Jesus. Asante Baba. Iwe ni kiu katika mioyo yetu, iwe ni kiu katika mioyo ya kila mmoja wetu, ya kwamba maisha yangu Mungu hayatakuwa tu maana ninaishi. My life will have a purpose. Nitaishi kwa makusudi yako, nitaishi kwa ajenda yako Bwana, nitaishi kwa ajili ya kugeuza mazingira. Kitabu cha Matendo ya Mitume inasema ya kwamba Wayahudi wakalalamika, wanasema wanafunzi wameigeuza Yerusalemu juu chini, maana wamekuja na ujumbe unaoleta mabadiliko, unaowasukuma watu wengi kumjua Bwana na kumpenda Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, ninakutuma katika mamlaka ya Roho Mtakatifu wa Bwana ya kwamba maisha yako yakageuze jamii hiyo juu chini, watu wakampende Bwana. Na kutuma kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kampuni hiyo ibadilishe juu chini, watu wakamjue Bwana, waondokee kutumainia miungu, maana wewe barua iliyoandikwa na Roho Mtakatifu wa Bwana uko hapo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, kwa ajili yako Bwana, ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana,
Kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako.
Ni kwa ajili ya Mungu ya kwamba tunaishi, ni kwa ajili ya Mungu ya kwamba tuko hai, ni kwa ajili ya Mungu ya kwamba tuko hapa, ni kwa ajili ya Mungu ya kwamba ametuinua na ametuheshimisha, na yote yanayohitanishwa na maisha yetu ni kwa ajili yake. Ni vizuri kila mmoja wetu awe katika ufahamu huu ya kwamba huwezi ukaishi tu kwa ajili ya wewe, lakini unaishi kama balozi wa Bwana.
Unaishi kama balozi ya Bwana. Maisha yako ni kwa ajili ya Bwana. Wacha yanene wema, wacha yakakeuze mioyo ya wengi, wacha wengi wakamrudie Bwana, maana wamekuchunguza na wamekuelewa. Umekuwa mfano kwa wengi, wanapokufuata wanamfikia Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa amani akaweza kutusaidia tunapofanya maamuzi hayo. Nyumba ya Mungu itathibitika, nyumba ya Mungu itakaa katika amani. Tutajitenga na makundi ya mizaha, tutaenenda katika hekima na ushauri wa Roho wa Bwana, na maisha yetu yatakuwa ya baraka kwa wengi katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kuishi maisha ya kawaida. Mimi nimechaguliwa na Bwana, mimi ni jamii ya ukuhani, mimi ni taifa teule. Maisha yangu yataleta tofauti, maisha yangu yatanena sauti katika maisha ya wengi na kuleta matumaini katika jina la Yesu Kristo. Ayubu anasema, nilikuwa kwa macho kwa ajili ya vipofu, nilikuwa miguu kwa ajili ya wasio na miguu, nilikuwa tumaini kwa wengi. Waliponitazama walipata matumaini ya Mungu kwa kuyaangalia maisha yangu. Ayubu ananena katika ujasiri. Unaweza kunena leo katika ujasiri, katika uweza na neema, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa baraka. Baba, ni kwa ajili yako tuko hapa, ni kwa ajili yako Baba tunaishi, ni kwa ajili yako Baba tuko na amani katika mioyo yetu. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako Bwana. Umekuwa pamoja nasi kutoka usubuhi tuliposimama mbele zako katika maombi. Baba, umekuwa pamoja nasi na umenena na maisha yetu. Wewe ni mwaminifu na wewe unatupenda kwa utukufu wa jina lako. Baba, naliheshimu jina lako, maana wewe ni mwaminifu. Tunajiweka wakfu mbele zako, e Mungu, tunapofika mtakatifu kuahirisha mkutano wetu wa masaa haya, tunakuja mbele zako kama jamii ya watoto wako. Baba, naomba kwa jina la Yesu Kristo, wewe ndiwe tegemeo la kweli, wewe ndiwe msaada uliye mkuu, ni wewe uliyekuwa na mitume walipokuwa wanaifanya kazi katika mazingara yaliyokuwa magumu, lakini Bwana ulikuwa pamoja nao, uliwasimamisha na uliwasaidia. Injili ilipigwa vita, lakini Baba haikunyamazishwa. Tuko katika mji wa Ukunda, umetutuma kama wajumbe Bwana, na umetuelekeza ya kwamba Bwana sisi ni barua ambayo imeandikwa na wino wa Roho Mtakatifu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, liwe Baba ni jukumu na mzigo katika mioyo yetu ya kwamba kila mmoja wetu ataonyeka Mungu. Hatutaishi Baba kwa mizaha itakayoifanya jina lako litukanwe, lakini chini ya hekima ya Roho Mtakatifu wa Bwana tutaenenda kwa mashauri yako, tutaenenda Bwana kwa sauti yako, e Mungu, kwa maonyo na makemeo. Tutajitenga na uovu, wala dhambi haitaitamisha nasi. Unatusaidia Bwana katika madhaifu yetu, unatuimarisha Mungu kwa maonyo yako, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu, katika mji wa Ukunda wengi wakakujue kupitia kwa maisha yetu, maana wewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu umewekeza ndani mwetu, umetuinua kuwa vyombo kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu wa baraka, asante kwa neema yako, asante kwa kila mmoja ambaye ameupokea ujumbe huu. Bwana wa amani, tusaidie tukaufanyie kazi, maisha yetu yabadilike, ukatuinue viwango, tukaone neema na baraka zako zikaandamana nasi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaachilia watu wako mikononi mwako, nikitangaza damu ya Yesu Kristo kuhifadhi kila mmoja wetu Bwana, katikati ya wiki lote, katika shughuli zote zilizo mbele yetu. Bwana ukatuhifadhi, wacha mitego ya adui ambayo imewekwa katika siri kinyume nasi Mungu, tunatangaza haitafanikiwa. Kila midomo ya wanadamu inayoinuka katika hukumu juu yetu Baba, kwa jina la Yesu tunaitangaza na kuhukumu kuwa makosa katika jina la Yesu Kristo. Neema na baraka ya Bwana ipeana katika uhitaji wetu, ukatuhifadhi katika afya njema, ututenge mbali na mikosi na maroho za uharibifu. Maisha yetu mikononi mwako yawe salama, kwa Kwa kuwa wewe unatupenda, tunasimama katika pengo kwa niaba ya jamii pana ya Springs of Life. Tunasimama katika pengo kwa niaba ya jamii pana ya Kristo Yesu. Bwana, ukumbuke watakatifu mahali walipo, watetee Bwana, wapiganie Mungu katika hali zilizo ngumu, neema yako iwatoshe. Baba, tunakuamini kwa ajili ya ndugu zetu ambao ni wadhaifu katika miili yao hawawezi, tunalituma neno lako la uponyaji. Mungu wa amani, katika miili yao tunalituma neno lako la uzima katika mifupa yao, katika nyama za mwili, kwa jina la Yesu tunawaweka huru Bwana. Baba, waponye na ukawaimarishe. Stasi amepokea neema ya uponyaji. Bibi yetu Helen amepokea neema ya uponyaji, kwa kuwa wewe ni Mungu uponyaye. Na yeyote Baba ambaye hatuna habari naye, maadamu yeye ni jamii yetu, Baba apokee neema ya uponyaji, waimarishe na wabariki. Tunajipeana mikononi mwako kwa ajili ya wiki hili. Baba Mtakatifu, tunakuamini, riziki yetu inatokana kwako. Baba Mtakatifu, mikono yetu tusiaibike, tunaponyosha kutafuta riziki tusiaibike. Baba, ukatushangaze zaidi ya matarajio yetu, ukatushangaze kwa jina la Yesu, ukatulinde na ukatutetee hata mahali pa kazi, katika biashara zetu. Mungu ukatutetee na ukatupiganie, tukaone uaminifu wako, maana wewe unatupenda. Pokea utukufu na heshima, na wabariki watu wako. E Bwana, neema yako iwe juu ya kila mmoja, amani ya Bwana ipitayo fahamu zote ikaweze kulinda mioyo yetu kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu wa baraka, pokea utukufu na heshima, maana taifa la Kenya limebarikiwa. Kenya umebarikiwa, Kenya umependelewa na Mungu. Mipaka yako iwe na amani kwa jina la Yesu. Mipaka yako iwe na utele, maana imempendeza Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mkuu, utukufu, heshima, mamlaka na adama vyote ni vyako kwa Kristo Yesu uliye Bwana Mwokozi. Baba, tuomba tukisadiki. Jamii ya Bwana iseme amen. Tumpe Bwana wetu sadaka ya makofi katika jina la Yesu Kristo.